Indépendance cha-cha tozuie. Okipwanza cha-cha tubakidi. Au table ronde cha-cha baganye o. Onipanda cha-cha tozuie. Indépendance cha-cha tozuie. Okipwanza cha-cha tubakidi. Au table ronde cha-cha baganye o. Onipanda cha-cha tozuie.
Ladies and gentlemen, they call me Richard Mabrook, the best qualified interviewer. And today niko na mtu adimu sana ambaye ataenda kujiintroduce mwenyewe, atajitambulisha mwenyewe kwa majina. Mzee, unaitwa nani?
Yeah, naitwa Fisto Chumbo Kodela.
Okay. Naona leo tupo kwenye msiba wa Mr. Gave.
Yeah.
Wewe mwenyewe msiba ulivyotokea, ulipokeaje wewe kama wewe?
Ah, ni msiba huu uliniumiza sana juu ni mtu wangu wa karibu sana, ni kaka ya ni supporter, ni mtu wangu wa karibu.
Okay. Kitu gani kikubwa ambacho nanili kwa Mr. Gave na unakifikiria na unasema kitu kuja kutokea kama kile kilichokuwa nakifanya yeye kama Mr. Gave, ambacho unasema hichi hapa kimenipotea kabisa?
Na Mr. Gave atabakia tu kuwa Mr. Gave. Juu katika wasanii wa Kibembe, Mr. Gave ni wasanii walianzaga mwanzo sana. Hebu tuko watoto tulianza wasikia.
Okay.
Bamotanga manga babo babo. Na nafikiri zile nyimbo unaweza ukazijua.
Ah, kweli kabisa. Kama wewe kwa sasa maandalizi yako ni yapi kuhusiana na huu msiba? Kwa maana wasanii kama nyinyi wanaotuimbia lazima kuwe kitu, na wewe najua wewe ni mwimbaji wa gospel. Kipi ambacho unapenda kushauri watu? Kwa maana hichi ni kipindi cha ushauri, kushauri watu kutokana na hili ambalo limetokea kwa Mr. Gave.
Ya tushauri, mi cha kushauri, nashauri watu tujitengenezee mazingira ya kuishi kiroho zaidi au kuishi kikristo zaidi, maana hatujui kesho inasema.
Asante sana. Haujamwandalia ngoma, haujafanya chochote kuhusiana na huu msiba. Kwa maana watu wanatamani kupata chochote kutoka kwako baba.
Mimi nafikiri wasanii wengi wa Kibembe walishafanya ngoma nyingi sana, na hapa tuko nafanya ngoma kama wasanii wa hapa, tuko hapa wasanii wa gospel wawili. Nilikuwa namuita ndugu yangu Israeli hajafika, lakini tuko hapa ya, nimeingiza kitikio hapa.
Umeingiza kitikio kwenye kitikio, kichwa na mwanzo wa kitikio chako ni upi? Ni kipi
Watushika maana wetu watushika maana. Sasa nimeimba kwa feeling moja ya maneno ambayo yalitoka tu kichwani.
kwa mtazamo wako pale Uvira? Kipi ambacho unaona watu watakimisi na nani ambaye akaliziba lile pengo la Mr. Gave?
Hakuna mtu ataliziba lile pengo la Mr. Gave. Ni yeye peke tu, hakutatokeaka mtu mwingine kama Mr. Gave.
Ushauri kwa mashabiki wote wa Mr. Gave.
Shauri kwa mashabiki wa Mr. Gave, nawapenda tu kuambia maisha ni ya Mungu, maisha ni ya Mungu, lakini hakutatokea mtu mwingine kama Mr. Gave.
Kweli.
Hatatokea kama maneno yake alisema. Mr. Gave alisemaka neno moja, hakuna mtu aliniletaka hapa Uvira.
Kweli.
Ndo alisemaka kabisa. Na siku atakufaka watamkumbuka. Kwa hakutatokeaka mtu mwingine kama Mr. Gave. Kwa mashabiki zake waendelee tu kufuatilia katika nyimbo zake. Unajua nyimbo, ukiimba nyimbo ya kihit ni unaandika historia ya maisha ya naloti ya bialoti.
Neno kubwa yani like ujumbe wako ni upi ambao uliweka pale? Niko mbele na Fisto Achumbo. Leo ametuambia mengi kuhusiana na kifo cha Mr. Gave. And then nitazidi kuzifeel proud kuona anazidi kutuambia. Tupo kwenye msiba wa Mr. Gave kama Nyarugusu. Tupo kwenye msiba wa Mr. Gave na mzee hapa atakwenda kujitambulisha mwenyewe kwa majina na atatuambia msiba huu wa Mr. Gave aliupokeaje yeye kama yeye. Mzee, msiba wa Mr. Gave ulipokeaje? I'm sorry, kwanza jitambulishe kwa majina mzee. Unaitwa nani na mengine?
Ndio, kwa majina naitwa Souverain Alman Designer. Hayo ni majina yangu. Ni msanii mwenye sanaa nyingi mwilini.
Kama zipi mzee? Jitambulishe watu waone na
Ndio, mimi ni mchoraji kwa upande wa Nyarugusu na kando kando wanafahamu hilo, lakini pia kuna ngoma baadhi nimeziachilia, tukianza na Lipanda, Mombebe, zinasikilika huko mjini YouTube zipo. Ndio, mimi ni msanii pia kabisa, na niko hapa kwa ajili ya kumwenzi msanii mwenzetu, msanii mkubwa pale Uvira, ndugu Mr. Gave, ambao kwa kazi zake tutaendelea kumwenzi na kwa hivyo tambulisho.
Vizuri sana. Ulivyosikia Mr. Gave katuacha, moyo wako ulijihisi nini? Ulikuwa kwenye hali gani kama wewe?
Kwanza mimi niseme nilianza kuhisi ni kiki.
Ulihisi ni maneno?
Nilihisi ni kiki zile za mitandaoni. Kama tukikumbuka huko kuna wasanii kaza wa kaza wameshafanya hivyo, eti fulani amekufa, lakini by the way baada ya wiki unamuona. Nikafikiria kwamba ni kiki kwa maana sikuwa na taarifa yake ya ugonjwa.
Okay.
Sasa kuona reality inavyoendelea kuonekana mtandaoni nikaumia sana.
Thank you. They call me Richard Mabluke and today tunapiga swali ni moja tu. Alivyosikia Mr. Gave katuacha, alipokeaje msiba wa Mr. Gave? Hata tukamuulize sasa. Mzee, uliposikia Mr.
Naam.
Gave katuacha, wewe ulipokeaje taarifa kama hiyo mzee?
Unajua kila taarifa ya msiba mtu akisikia inatakiwa kwanza astuke.
Okay.
Mimi niliposikia taarifa nilistuka the first.
Okay.
Ya pili nikaumia. Unajua yule ni mtu ambaye alitangulia kwenye game, alitangulia amefanya mengi na bado alikuwa anafanya mengi. Kwa hiyo kwa kupoteza mtu kama Mr. Gave inatakiwa uumie sana. Kiupande wangu mimi niliumia sana niliposikia taarifa.
Ni kweli. So, nani ushauri wako kwa watu wengine, wasanii, kwa vifo kama hivi, unaweza kuwashauri kitu gani?
Unajua ya kushauri mtu kwa vifo au kwa kifo, hiyo haiwezekani, maana hata tufanye nini tutakufa, hata tufanye kitu gani tutakufa.
Kweli.
Kwa hiyo wale ambao wanafanya kazi ya mziki tupambane tu kwenye mziki, na wale ambao wanafanya business zingine wafanye, ila kufa tutakufa. Hata tufanye nini, hata sasa hivi mimi niokoke, niwe mimi naokoka baba, lakini kufa tutakufa.
Maneno ya busara hayo, maneno hayo.
Yes, yani maneno ya busara. Hata uwe tajiri, maskini, msanii, sio msanii, askofu, nani, kufa tunakufa. Kwa hiyo kifo hakikwepeki. Sina cha kuwashauri kikubwa, tufanye kazi. Wale ambao tumebaki tuwezi kupambana, lakini na sisi tuwe tunafanya kazi, lakini tunajua kufa tutakufa.
Mzee kajitambulishe kidogo kidogo.
Ya, mi naitwa Bob GM aka Extra Man. So kama hivyo ndo majina yangu ambayo anafahamika.
Uliposikia Mr. Gave katuacha, ulipokeaje taarifa hiyo?
Ya, unajua sio taarifa nzuri na hatuwezi kuipokea vizuri kwa sababu unajua alitoka kushare picha yake ya audio yake, yani haikupita hata muda yani.
Okay. Okay.
Alishare kama leo, alikuwa imeenea hata masaa 24 toka ameshare hiyo picha. Alafu taarifa kama hiyo, yani mtu aliniambia fulani amefariki, nikasema kweli, nikawa sijaamini, nikatakiwa niingie mtandaoni ni kuangalia, da, nikasema mbona kama watu wanataka kuniaminisha, lakini ikabidi tuamini. Unaona? Kwa taarifa hiyo hatuwezi kuipokea vizuri kwa sababu sio taarifa nzuri, ilikuwa ni taarifa mbaya mpaka sasa nyumbani kila mtu anatamani hata sasa hivi hiyo taarifa ile ya uongo. So kitu kama hiko nikipokea vibaya baadhi ya watu wengi.
Nani ushauri wako kwa familia ya Mr. Gave?
Ya, unajua familia hatuwezi kuipa ushauri, tutaipa pole kwa sababu pengine ni mtu ambaye alikuwa anasimamia watu, ni mtu ambaye alikuwa anawasimamia familia kwa ujumla, ama anafanya vitu muhimu kwa familia.
Okay.
So saa hizi pengo yake hawajui nani atakuja kukaa pale, na hata akija pengine hatakuwa mbora kama yeye. So niwape tu pole na niwape tu imani Mungu kama amepanga hili basi atajua na namna ya kulitatua, kwa sababu kila anachofanya Mungu au kila tukio unalopitia basi Mungu anajua sababu ya kuzileta na sababu ya kukupa faraja wakati ambao una huzuni. Niseme hivyo.
Okay. Kiongozi wa sanaa ya Nyarugusu. Sasa leo tunapiga naye mastori. Tunaongea naye moja mbili tatu kuhusiana na msiba wa Mr. Gave. Atuambie alivyosikia taarifa Mr. Gave kutuacha, msiba huo aliupokeaje? Mzee, uliposikia Mr. Gave katuacha, huu msiba ulipokeaje wewe kama wewe?
Niliupokea kwa mshangao mkubwa sana na huzuni pia, maana ni jambo ambalo lilitokea ghafla bila kupata taarifa kwamba mshikaji anaumwa wala nini, imetokea tu ghafla. Kwa hiyo moyo ulipata mshtuko mkubwa sana wa mshangao ambao ulifanya niwe na huzuni, pamoja na wasanii wote kwa ujumla tulipata huzuni mkubwa sana, na wanasanaa wote wa Nyarugusu kwa ujumla, mashabiki wote tulipata msiba kwa uzito mkubwa sana na huzuni pia hivyo hivyo, ametuhuzunisha sana ya.
Okay. Wewe tuna mengi sana ya kujua kutoka kwako. Ilipotokea, kitu cha kwanza wewe kufanya kilikuwa kipi ulipokuja kuamini kwamba Mr. Gave ndo katuacha?
Kitu cha kwanza ilikuwa kwanza ni kutoa taarifa kwa wasanii wangu wajue kwamba kuna msanii mwenzetu wa Kibembe na wa Este yetu ya Kongo kwamba amefariki. Ilitakiwa taarifa kwanza zijulikane, wasanii wote, kuna wale ambao hawana simu, ilitakiwa taarifa ziwafikie kwa njia ninayojua mimi. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho nilipambana nacho hicho. Ndio.
Ilipotoka hiyo hapo, majukumu kipi ambacho mlichoanza kukifanya ili kuonyesha wale watu walioko Kongo Uvira kwamba na sisi pia tunalia msiba wa Mr. Gave?
Sisi tulianza kuomba ushirikiano baina ya mashabiki wa Gave na mziki wetu wote wa huku kwetu, na pia tuliweza kuchukua mawasiliano au kutaka mawasiliano wale wasanii ambao wako kule na uongozi wao wote kwa ujumla, ili tuonyeshe ushirikiano katika huu msiba, maana tuliwaambia kwamba na sisi tunataka tushiriki katika huu msiba, na walituelewa na wakatupa nafasi ya kutusikiliza, na mpaka sasa hivi tulivyo hapa msibani tupo tunashirikiana nao, na kuna mchango wetu ambao tuliagiza kule, maana tulishiriki kwenye nafasi ya kujenga kaburi sisi kama wasanii wa Nyarugusu, tukishirikiana na management ya ule jamaa kwa niaba ya Nyarugusu kwa ujumla, na wote ambao walitoa michango yao wajue kwamba mchango wao ulienda kwenye kujenga kaburi ya Mr. Gave. Yes.
Vizuri sana. Natumai kwamba hadi ifikie kwenye hatua ya kwenda kujenga hiyo kaburi, hapa mlipataga msiba mwingine.
Ndio.
Msanii mwingine alikufa hapa ambaye anaitwa Chris. Mlichokifanya ni kipi kwenye msiba wa Chris pia?
Kwenye msiba wa Chris hapa Nyarugusu tuliweza kufanya rambirambi pia hivyo hivyo, na tukaweza kununulia jeneza. Jeneza ambalo amezikwa nalo Chris ni jeneza ambalo tena umoja wa wasanii hapa Nyarugusu pamoja na mashabiki na wadhamini wetu wote kwa ujumla ndo ilimzika yule jamaa. Maana jeneza tumenunua sisi wasanii lililomzika Chris. Ndio.
Na kipi ambacho mnakiandaa siku ambayo watu watanawa maji nani maji ya msiba huu wa Mr. Gave?
Sisi tutanawa maji siku ya tano na ndio siku jamaa atazikwa. Tunawaalika Wananyarugusu wote Waje, yani nikisema Wananyarugusu maana waita wote waje tule na kunywa kwa ajili ya kumfanya nini, ya kumsahau rafiki yetu na kuja kumwenzi pia.
Wote na mashabiki.
Familia yake iko hapa, tuko kwenyewe kwenye msiba nyumbani kwao. Kwa siku hiyo tumechukua tena majukumu ya kupika siku hiyo wasanii kwenye siku ya kunawa maji ya msanii wetu Gave. Kwa hiyo Nyarugusu nzima tunaialika ifike hapa msibani siku ya tano.
Okay, thank you, thank you.
Na kama taarifa hiyo utaipata ujulishe na mwingine, mje wote.
Mje na yani mashabiki.
Na uje bila kula, kwa sababu ukija hapo utakula sana.
Okay.
Ndio.
Kwa waambie wengine.
Waambie na wengine na wengine.
Kama siku ya ya kuhitimisha msiba.
Siku ya tano ndio Tutakula na tutasaza siku hiyo, wasanii watafanya jambo lao.
Okay.
Ndio.
Kwa mwambie jirani yako na jirani yako amwambie jirani yake na yake amwambie yake. Yaani waambie watu kwamba nyote mnaitwa, njooni tukamlie mtoto wetu. Thank you, Deco May Richard Mablu, the best qualified. And today nilikuwa napiga moja mbili tatu na msimamizi wa sanaa ya Nyarugusu ambaye ni msanii anaitwa Yeye Made. Chao.